Hadi leo sijui nini kilitokea. Hakuwa mwongeaji sana, mara zote uso wake ulifungamana na aibu, ila ubongo wake ulibeba IQ ya hatari. Alikuwa na akili na kung'amua mambo kwa haraka. Alijaliwa akili za kuzaliwa kiasi kwamba kumpeleka tuition ilikuwa ni matumizi mabaya ya pesa. Mikono ya Muumba ikamtunuku shepu na sura. Kipindi amenipa leseni ya kuendesha moyo wake, niwe muwazi kwamba moyo aliofunga pingu kwa nafsi iliyogota, nikajiapiza kwamba siku nikitawala mbingu atakuwa waziri wa nyota. Yeye ni mwanamke pekee aliyewahi kuniaminisha kwamba naweza kuigusa mbingu kwa mkono nikiwa nimefumba macho. Hadi leo sielewi ni dhoruba gani ilitokea. Ghafla ngalawa mahusiano yetu ikaanza kwenda mlama. Hakuwahi kunitamkia kwamba ameniacha, ila kwa kuwa nina taaluma ya kusoma alama za nyakati, ukimya wake ulinipa sababu zaidi ya milioni 1 nigundue kwamba moyo wake umeua mashine inayozalisha mamilioni ya vimelea vya upendo juu yangu. Kuna wakati ilikuwa inapita hata miezi 2 anashindwa kunitumia japo meseji fupi ya kihuni G9T Green, yani good night. Akili ikaanza kuniamuru nianze maisha mapya bila uwepo wake ndani ya fikra. Shughuli ikawa jinsi ya kuishawishi nafsi ifungamane na wazo linalozaliwa akilini mwangu nilipokuwa naiwaza sura na shepo yake, nikikumbuka sifa za kwamba ninamiliki mwanamke aliyekamilika. Basi kimya chake kikawa ni kama kisu cha moto kwangu kinachopita juu ya kidonda kibichi na chenye damu. Mawazo yakaanza kuisulubu afya yangu. Nilidhoofika kuliko binadamu aliasi matumizi ya kubugia vidonge vya ARVs. Nikaanza kubebesha ubongo mzito maswali, amepata mwanaume mwingine? Nilipokosa jawabu, mvua ya machozi ikawa inafanya sherehe ya kuonyeshea uso wangu. Kuna wakati nilikuwa natamani anitumie hata meseji ya matusi nipate fursa ya kudanganya moyo wangu kuwa aliko kumbe bado ananikumbuka. Hakuwahi kunitamkia it's over, hakuwahi kuniambia ameniacha au tumeachana. Nafikiri hakutaka kuibeba dhamana ya kuniumiza kwa kinywa chake, hivyo akaacha nyakati zinisemee. Mimi ni Steve Champion